Kwa hiyo mwenyekiti wa hiyo mamlaka ni nani? Yaani hiyo mamlaka iko ndani ya halmashauri.
Ndio.
Kwa mna baraza lenu
Naam.
na mna mtendaji mkuu wenu.
Naam.
Ni nani? Ni wewe. Wewe unapatikanaje?
Uteuzi.
Nani anakuteua?
Mkurugenzi wa halmashauri.
Sasa kwani hii hapa si Arusha DC? Arusha DC ina kata ngapi? Ina kata 27. Kwa hiyo kata 7 mna mamlaka yenu.
Ndio.
Alafu 20?
20 ni vijiji.
Haya, ngoja. Vijiji tena?
Yaani wako chini ya vijiji. Sisi ni mamlaka mji mdogo ni vitongoji.
Halmashauri ya Arusha DC ina kata ngapi?
27.
27.
Ndio.
Nyinyi watu wa mamlaka mmeunda mamlaka yenu kwenye kata ngapi?
27. Na ni kata 7, sorry.
Kata 7.
Ndio.
Kwa hiyo kata 20 haziko kwenye mamlaka.
Ndio.
Ziko wapi?
Ziko halmashauri.
Haya. Madiwani wenu walioko kwenye hizo kata 7 wanaenda kwenye kikao kipi?
Tuna kikao, tuna vikao vyetu ambavyo ni wenye viti wa vitongoji.
Kwa hiyo madiwani hawakai kwenye vikao vyenu.
Wenye viti wa vitongoji ni madiwani.
Madiwani kujua wapi kuna mahitaji ya maji mpaka uwe mji mdogo. Na diwani si ndio mwenyekiti wa ODC? Kwenye ODC hawajadili na diwani akayabeba kwenda nayo kwenye full council.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yani tunaweza tukasema kwamba tunacheza sehemu.
Zaidi unakuwa unajitegemea. Kwa maana hiyo, katika halmashauri kunakuwa na mji mdogo, lakini pia kunakuwa na halmashauri. Lengo ni kutanua wigo zaidi wa maendeleo, ndio essence ya kuanzishwa kwa mji mdogo. Lakini inapotokea kama mji mdogo wetu kunakuwa na matatizo mengi, inakuwa sio msaada kwa lengo lile ambalo limetarajiwa. Inategemea jinsi unavyojiendesha.
Haya, wewe kwa uzoefu wako na kwa nafasi ulionayo na kama ndio msimamizi mkuu wa huo mji mdogo, unaona huo mji mdogo una faida?
Hauna faida. Hauna faida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hata kwenye ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa mkoa alielekeza kutokana na mji mdogo una migogoro mingi na hauna faida kwa halmashauri zaidi ya hasara, tuanze mchakato wa kuweza kuufuta. Na hata katika maazimio ya kamati kuu ya halmashauri ya mkoa iliazimiwa, ni moja ya maazimio ya kufuta hii miji midogo ambayo inaonekana haina faida kwa halmashauri.
Mpaka sasa tumefikia wapi?
Tupo tumeshaanza kwenye mchakato, tumeshalijadili kwenye CMT, litaenda kwenye finance kwa ajili ya kwenda kwenye full council kwa ajili ya maamuzi. Tunategemea kukaa na vikao vingine.
Haya, tukubaliane tarehe 1 mwezi wa 7 hatuna mji mdogo kwenye mkoa wa Arusha.
Sawa. Asante mheshimiwa.
Mta hand over mamlaka yenu kwa mkurugenzi na mkurugenzi atadischarge mamlaka yake kwa tukiweza kuweka watu mwisho wa siku hapa mwanasheria anatembea kabisa, yani kwa mbwembwe zote. Tai yako nzuri na kukubalia. Naikubali. Lakini sasa mbwembwe ulizozionyesha hapo za kwamba wanatoa maji, alafu wananchi hawana hata maji, alafu kumbe mnatafuna milioni 80 za kukaa tu vikao vya mji mdogo. We mkurugenzi wachukua hawa waje kwenye halmashauri yako, utawapangia kazi nyingine. Simamia mwenyewe.
Sawa mheshimiwa.
Na bahati nzuri viongozi wa chama walishatoa maelekezo. Na mimi kwa makabla yangu hapa nimechukua ziara ya mwenyekiti wa chama wa mkoa wetu wa Arusha kote alikopita na maelekezo aliyotoa. Mchakato uishe, tuondokane na kuwa na viongozi wengi alafu tunakula mshahara tu na wananchi hawapati huduma.